بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعد محمد الله سبحانه وتعالى، kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na risala yetu hii Fiqhu az-Zawaj fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah, risala ambayo ameandika Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i حفظه الله تعالى. Anasema swala ilikuwa tukizungumzia masuala ya aqdu zawaj wa adabuhu, tukafika mpaka katika masuala ya tano, kwa atasoma khutbatul haja ni sunna. Faida nyingine akasema kuwa si lazima katika kuozesha ni kutoa mkono. Sasa hapa katikati ya kitabu akasema faidatun, faida nyingine. Hapo ndo ambapo leo biidhnillah karim tunaanza faida nyingine. Anasema istihbabu tahniyati bin nikah, kupendekezwa pongezi kwa ajili ya ndoa. Baada ya mtu kushafunga ndoa, kunapendekezwa kumpa pongezi yule ambaye amefunga ndoa. Hili jambo linapendekezwa. Kwa hiyo akatoa hadithi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuwa kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa idha rafaa, pindi mtu anapooa. Ndio maana neno hilo rafaa maana yake ni mtu baada ya kushaoa. Qala, alikuwa akimwambia barakallahu lakum, Allah bariki nyinyi, wa baraka alaykum, na Allah bariki nyote juu yenu, wa jamaa bainakum fi khairin, na Allah akusanye katika khairi. Pia uweza kutumia dhamiri ya wawili ukasema barakallahu lakuma, Allah bariki nyinyi wawili wanandoa, wa baraka alaykuma, na Allah bariki nyinyi juu yenu, wa jamaa bainakuma fi khairin, na Allah akusanye nyinyi katika khairi. Au pia dhamiri ya mtu mmoja pia inafaa, barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khairin, pia ukasema hivyo. Hii ni dua ambao ataombewa yule bwana harusi baada ya akdi, baada ya ndoa, wala hataambiwa sijui alfu mabruk, sijui aanze kupigwa magumi. La, muombe hii dua, ndiyo sunna bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi amepokea al-Imam Abu Dawud wa Tirmidhi wa ghayruhuma. Wala yajuzu at-tahniyatu biqawlin birrifai walbanin. Anasema Sheikh, wala haitofaa kumwambia at-tahniya, pongezi, biqaulin, kwa kusema birrifa. Arrifa manake ndio ile neno arrafaa, rafaa, lakini hapa akusudia manake al-ittifaq wa injab albanin, manake birrifa, Allah ajalie mapatano, maelewano ya ndoa, walbanin kadhalika Allah ajalie mupate watoto, watoto wa kiume na wanawake. Haitofaa kusema hivyo, liannaha, kwa sababu hakika ya pongezi hiyo tahniyatul jahiliya, ni pongezi ya watu wa jahiliya kabla Kutumwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Enzi za jahilia ilikuwa ndo wakitumia pongezi hiyo. Kwa hiyo Muislamu ajiepushe na pongezi kama hizo. Na hapa nyumbani ni kama mtu kusema nini? Alfu mabruk, yani ubarikiwe mara elfu, hongera, pongezi yako, muombe dua, barakallahu lak wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khair. Hiyo ndio vizuri. Masala mengine, imata zawj, mathalan akafariki mume akafariki baada al-aqdi, baada ya ndoa, baada ya kushafunga ndoa akafariki mume, kuna hukumu gani? Wa qabla ad-dukhul, na kabla ya kumwingilia yule mke yeye akafariki. Anasema Sheikh hafidhahullah ta'ala, falilmar'ati, hapa ana mwanamke basi, falilmar'ati, basi ana mwanamke hapa haki yake almahru kamilan, lazima apate mahari yaliyo kamili, ambayo ni almahru almithli, mahari ya mfano wanawake wale ambao wanapewa. Mathalan alifariki yule mwanamume, mahari hajatoa, basi apewe mahari yake, au mahari tayari ameshapewa, basi mahari yake aachiwe mwenyewe, asinyang'anywe, aondoke na mahari yake. Wala hal mirath, pia atarithi. Wala hal mirath, pia atarithi. Kwa jambo la ngapi? La pili. Manake ametayari ndoa ishapita, pengine alioa tu yule mwanamume, inatokezea la qaddar Allah, baada ya kutoka katika mlango tu wa msikiti akafariki mathalan. Je, hukumu gani? Basi hata hajamuingilia yule mwanamke, ana mambo matatu. Na hili swali lina kithiri sana, nafahamu. Kwa hiyo atarithi, kadhalika atachukua mahari yake. Jambo jingine, wa alaiha al'iddatu, ni juu yake ni lazima huyo mwanamke akiida. Lihadithi Abdullah ibn Mas'ud, kwa hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, ambapo yeye Abdullah ibn Mas'ud aliulizwa ile swala, lakini maskini ikawa halijui, na si aibu, kwa sababu aima wakubwa wameulizwa maswali kwa hawajui kabla yake au mithli yake, kama masahaba Ibn Abbas ameulizwa maswali mengi, ilikuwa akisema la adiri, sijui, Allahu aalam. Kadhalika Imam Malik aliulizwa maswali 40 akajibu katika hayo matano tu au sita bas. Kwa hiyo si aibu. Aliulizwa Abdullah ibn Mas'ud swali hili. Wa shahadati Ma'qil ibn Sinan, kadhalika shahada ushuhuda wa Ma'qil ibn Sinan radiyallahu anha, radiyallahu anhuma. Sawa. Anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika mtume sallallahu alayhi wasallam qada fi Bir'a au qada fi Bar'a binti Washiq, alihukumu mtume sallallahu alayhi wasallam kwa binti mmoja kwa kiitwa Bir'a bint Washiq. Alihukumu bimithli ma qada, kwa mfano alivyohukumu Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah, kisa hichi ni kirefu sana. Aliulizwa swali hili, baadhi ya wapokezi wa hadithi wanasema likaa makatha radiyallahu anhu shahran, alikaa mwezi mzima anatafuta ufumbuzi wa jambo hili. Baadhi ya riwaya zimekuja baadaye akasema kukaa muda mrefu, kisha akasema nitahukumu kwa rai yangu na kujitahidi kwangu, nikipatia basi faminallahi azza wa jalla, hiyo ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na nikikosea basi faminni wa shaitan, ilo kosa ni kutoka kwangu mimi na shaitan. Wallahu wa rasuluhu, Allah na mtume wake bari'an, wako mbali na kosa hilo ambalo mimi nimetoa fatwa katika kosa hilo. Akasema bismillah, akaanza akasema, huyu mwanamke ambaye ameolewa na mume wake amefariki kabla ya kumwingilia, atarithi, atapewa mahari yote, kadhalika atakaa ida. Sasa iko kuna bwana mmoja huyu Maqil bin Sinani alikuwepo, ni sahaba, akaambia wallahi, na hapa kwa Allah, umetoa hukumu kama ambayo aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Mas'udi akafurahi sana, akamshukuru Allah sana kwa kupatia ile hukumu yake. Lakini alitaka uthibitisho zaidi, akamwambia je, ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alihukumu hivi? Akasema ndiyo. Niletee mashahidi wako watatu. Akaleta mashahidi watatu, akasema ndiyo, ilihukumu hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hadithi amepokea Imam Tirmidhi wa Abu Daud wa ghayruhuma, wa huwa fi Irwa'i al-Khalil, amesahihisha Sheikh al-Albani. Haya, hii eda je ni kiasi gani au kiasi gani atakaa, muda gani? Ta'taddu, atakaa eda mwanamke arba'ata ashhurin, miezi minne, wa ashran, na siku 10. Atakaa eda ambayo iddatul wafat, eda ya kufarikiwa na mwanamke, kwa atakaa miezi 4 na siku 10, kama nassa alayhi alquranul karim, kama hivyo ilivyoelezea na kutamka hivyo Qur'ani tukufu. Kwa atakaa eda miezi 4 na siku 10. Masala nyingine, ashurutu fi zawaj, masharti katika kuoa. Ashurutu allati tahillu wa yajibu alwafa'u biha, masharti ambayo ni halali na ni wajibu kuyatekeleza masharti hayo. Mathalan, mwanamke ameweka masharti, bwana, mimi nataka kunioa lakini kuna hili hili. Je, ni masharti gani ambayo yanafaa? Ishtiratu almar'ati ala zawjiha, kushurutisha mwanamke kwa mume wake, an yuashiraha bilma'ruf, kutangamana naye kwa wema. An yuashiraha, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fa'ashiruhunna bilma'ruf, tangamane nao hawa wanawake kwa wema. Kwa yule mwanamke akaweka sharti, unataka kunioa lakini utangamane na mimi kwa wema. Au yasrahaha biihsani, au amwache yeye kwa wema. Na ikitokezea tofauti baina yangu, basi uniache kwa wema, unipe talaka kwa wema. Usinipe talaka ukanipa na maumivu, unipa talaka huko unipa na magumi, magogo Tyson, unipa talaka lakini nikirudi nyumbani mtu mishavu imevimba, huko amevimba, domo hilo kama litafunwa na nyuki. Haya vipi? Talaka ya kwanza hii, isifikie huko, uniache kwa wema. Au idha ishtaratat, au pindi atakapoweka sharti mwanamke, alla yukhrijaha, kwa huyo mwanamume asimtoe yeye, min baladiha, kutoka katika mji wake, mji wa mwanamke. Bwana, mimi kwetu ni Konde, kwa hiyo kama ataka kunioa basi mimi nioe hapa hapa, usitoe nje ya Konde. Akiweka sharti kama hiyo. Au takmilati dirasa aljamiiyya, au mwanamke akaweka sharti, lazima unisaidie nikamilishe masomo yangu ya jamia. Ndio takmilati ad-dirasati aljamiiyya, kukamilisha masomo ambayo anasoma katika mfano chuo kikuu. Sharti kama hilo kaweka. Kwa hiyo mimi unanioa sijamaliza kusoma, kwa hiyo lakini uniruhusu nimalize kusoma, sijakuwa nioa kisha baada ya hapo ukanikatisha masomo yangu. Sharti kama hilo. Au ghairiha, au yasiyokuwa masharti kama hayo, min almubahat, katika yale mambo ya halali ambayo haendi kinyume na sheria. Imeeleweka? Haendi kinyume na sheria. Umefahamu? Kwa jambo kama hili, au akaweka sharti, bwana wanioa lakini usiniongezee mke. Naam, katika mubahat. Haya, lakini kiroho nyonge, ukiingia tu hapa utaona chente makuni. Vitu kama hivyo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa ina maana anafaa yale ambayo ni halali hapingani na sheria, haina shida. Mimi wanioa lakini usije ukanilisha muhogo na shelisheli, sitaki.
Kwa sababu muhogo na shelisheli linatia mshipa. Umefahamu? Haya. Kumbe tayari mwenyewe kabla ya kuoa kushapanda mishelisheli yako sita. Kumbe ushajipanga mwenyewe. Watu wanajipanga kuweka vipolo vya mchele, wewe ushajipanga kabisa, mishelisheli yangu hii mwenyewe itanisaidia kwenye maisha yangu. Mwanamke akakupa sharti kama hilo. Ukikubali usije kumlisha shelisheli na vitu kama hivyo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahaqqu shuruti, haki zaidi ya masharti ambayo antufu biha, ambayo nyinyi Waislamu mnatakiwa kuyatekeleza masharti hayo, mastahalaltum bihi alfuruj, ni yale ambayo mastahlaltum bihi, ni lile sharti ambalo mumehalalishiwa kwa sharti hilo, alfuruj, yani tupu. Kwa sharti kubwa ni lile ambalo mumehalalishiwa nyinyi kufanya tendo la ndoa, na hili ndio sharti kubwa zaidi. Kwa yaliyobakia yote yawe ni yale masharti ambayo haendi kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haqu shurut, masharti ya haki zaidi ambayo yafaa antufu biha, kutekelezwa, mali ile ambalo istahlaltum bihi, mumehalalishiwa kwa hilo sharti, alfuruj, nini? Yani kufanya tendo la ndoa. Kwa hili ndio sharti kubwa zaidi katika yale masharti ambayo mnatakiwa mfanye nini? Muyatekeleze. Usimwadhibu yule mtoto wa watu kama huwezi kufanya tendo la ndoa. Rawahu Muslim wa ghayruhu. Amma shurutu allati, ama masharti ambayo la tahillu, si halali, wala yajibu alwafa'u biha, wala hayawajibiki kuyatekeleza masharti hayo, mithlu mfano ishtirati almar'ati, mfano kushurutisha mwanamke talaqi ukhtiha, umwache dada yake. Hata aslan dada yake pengine mwache dada yako, hata hujamuoa, sasa mwache vipi? Iweje? Hakuna lolote maana. Au alla yataaha, au usimwingilie mwanamke. Bwana mimi wanioa lakini usiniingilie, ndio sharti langu. Kama kubali sawa, ili si halali, haifai. Au fi'li muharramat, au kufanya mambo ya haramu. Mimi wanioa lakini kila siku hapa Jumapili lazima upige nini? Kwaya au upige ngoma, vitu kama hivyo, yote haifai, haramu. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma kana min shartin, lolote litakalokuwa katika sharti, laysa fi kitabillahi, ikawa sharti hilo haliko katika kitabu cha Allah, fa huwa batil, sharti hilo ni batil, ni ovu, halifai. Na katika hadithi imekuja wa in kana mi'ata sharti, hata kama ni masharti 100 akiaika mwanamke haifai kutekeleza. Rawahu al-Bukhari. Kwa hiyo hayo ndio yale mambo ambayo yafungamana na nini? Adabu za kuoa. Jambo la saba, i'lanu zawaj, kuitangaza ile ndoa, ndio i'lan, kuitangaza ile ndoa. Nambari moja sema ai maana yake ndio ai maana yake idharuhu, kuidhihirisha hiyo ndoa, wa ishaatuhu, na kuitangaza, kuieneza, ndio ishaatuhu, kuieneza ile ndoa. Wala yakunu fi sirri, wala isiwe ile ndoa kwa siri, ikawa watu wafanya siri tu, takiwa yani itangaze, ndio sunna. Wa yakunu bidarbi dufi, kadhalika inakuwa kwa kupiga dufu, inafaa kwa wanawake kama atakavyoelezea huko mbele, wanawake inaruhusiwa kupiga dufu, lakini madufu ya halali ambayo hayatotoa sauti ikawa kuna wanaume wansia la watatenge nyua wanawake, watakuwa wanapiga dufu nyua, tena wanawake ambao salihat, wanawake wema, wala si wanawake waovu, wachafu, wenda uchi, nywele wazi na vitu vinginevyo. La, la, la. Kadhalika wayakunu bidarbi dufi wa inshadi al-ash'ar, kadhalika na kuimba yale mashairi ambayo mashairi ya halali ambayo hayana ndani yake masuala ya kuhimiza zina. Wa idhari albahjati, kadhalika kudhihirisha uzuri. Kudhihirisha uzuri manake mtu adhihirishe amevaa mapambo mazuri ambayo hayamtoi katika Ile uhalisi wake. Amevaa mwenyewe haya ya mashuki yake, lakini haya mazuri, maana yake adhihirishi kama leo ni kitu, kuna kitu kizuri, yani kuna furaha. Wal farhati, kadhalika adhihirishe nini? Furaha. Wasurur, kadhalika adhihirishe hiyo hiyo furaha, surur, maana moja. Bisharti limtiadi anil fuhshi, kadhalika kwa sharti zote haya, furaha nini, kupiga dufu wanawake, kwa sharti alibtiadi anil fuhshi, kujiweka mbali na kando kutokana na masuala ya uchafu, asifanye masuala ya uchafu adhahir ambayo yako wazi, wal khafi, na aliyojificha, yote hafai. Uchafu wa dhahiri na ule wazi, yote haifai. Kadhalika watahrid anil khafi, watahrid na kuhimiza, ayo alhaf, kuhimiza, anil khafi, kutokana na yale yaliyojificha, ikawa mambo ni asiri, wao wakawa yahimize yadhihirishe, haifai. Mathalan wanaimba kwa sauti za juu, pia haifai. Wa dhikri almuharram, na kutaja utaji wa haram, yote ni mambo ambayo hayafai. Waqad dallat alahadithu, na kwa hakika zimejulisha hadithi, ala jawazi lahwi, juu ya kufaa kufanya pumbao, yani kufurahika, fil a'yad, katika siku za Idi,